Napenda niwakumbushe, mnachopokea sio kitu cha lelemama, ni wito mzito ambao mtauishi katika ulimwengu wenye changamoto zake, wenye ugeugeu wake, wenye majaribu yake. Utakachopaswa kufanya sio kugeuka geuka na ulimwengu, sio kuuiga ulimwengu, bali kusimama kidete katika ufuasi, katika uwakfu, katika utume na ushuhuda. Majaribu yatakuwepo, lakini simama imara. Na atakayesimama imara mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Wapendwa mapadri wateule, naona halaiki ya watu waliokusanyika kushuhudia mkipewa daraja. Watu hawa wanawaombea. Sisi sote tunawaombea, lakini na ninyi wenyewe muwe watu wa sala. Kuna kishawishi ambacho mara nyingine kinakutikana katika maisha ya padre, kuwa bize, kuwa bize, kwa sababu uko bize na hiki na kile, huna muda wa kusali, huna muda wa kutafakari, huna muda wa kumsikiliza Mungu. Ukiwa bize kihivyo, basi wewe unaweza ukawa chochote kile, lakini sio padri tena.